Tumepata taarifa, tumejua kuwa Mchungaji Herbert Mlelwa amechukuliwa na jeshi la polisi akapelekwa Kigamboni, kwenye kituo cha polisi Kigamboni. Na mwisho wa siku, baada ya hapo amechukuliwa, hatujajua mpaka sasa yuko sehemu gani, na watu waliokuwa nao ili wajue amepelekwa wapi wakawa wameachwa pale polisi Kigamboni, ila tunachojua yuko kwenye mikono ya jeshi la polisi. Ni kwa kosa gani? Je, klipu hizi ndo shida? Video hizi ndo tatizo?
Waanze kufuatilia hotuba zake kujua kwa nini amekamatwa, aliongea nini. Na hapo ndio yule kiongozi mnamfanya kwa popular. Yaani mmefanya makosa sana kumkamata Tundu Lissu, kwa sababu hata ambao sio na Chadema, hata ambao tulikuwa hatufuatilii mikutano yake, hatufuatilii sera zake, tumeanza kufuatilia kujua kwa nini amekamatwa. Inawezekana alikuwa anapigia kelele maisha ya sisi watu dhaifu. Yaani mnapokuwa mnamkamata kiongozi wa chama pinzani, ndio mnapelekea watu waanze kujua nyie inawezekana mna lengo baya na wananchi, au mna lengo baya la nchi, mna lengo baya la kuendelea kuwa mnawakalia wananchi au kuwanyanyasa au kuwafanya kila mnalotaka. Jeshi la polisi na yeyote ambaye amehusika kumkamata na kumshikilia Tundu Lissu, basi nataka niwajulishe kwamba kumshika na kumkamata kwenu kumepelekea muaibike zaidi, muwe ni watu wa hovyo zaidi. Yaani kwa lugha iliyonyooka ni kwamba huwezi ukatengeneza makosa kwa kufanya makosa. Tengeneza makosa kwa kuacha makosa. Ni kama mjumbe wake. Sije mkajisumbua siku moja mkaanza kusema ombeni serikali, tuombeni tufanye kazi. Mnahalalisha upumbavu, ushenzi kama huo, ufuska, kubinua matako mnahalalisha. Hapo mnasema ombeni serikali, hatuwezi kuombea serikali kama nyie. Mimi kama mimi na wote wenye akili timamu tunaomjua Mungu achukiaye maovu yanayofanywa na wanadamu, sitawaombea kamwe, sitaombea kamwe mpaka mtoke waziwazi muonyeshe kutubu kwa upumbavu mliotangaza. Waziri una ndevu, si una cheo na elimu, si una wanakuita profesa, si daktari, lakini na sasa pamoja na uprofesa wako umeongea jambo la kipumbavu machoni pa Bwana majeshi. Nami kama mjumbe wake naongea kwamba kuhalalisha mziki uliojaa zinaa, kuhalalisha huwe ni kitambulisho cha taifa. Mnalijaza taifa laana, mnataka ghadhabu ya Mungu ije kwenye taifa, na ndio maana mvua zinanyesha zileki. Hii ni kwa sababu viongozi wa taifa mnatokea mbele ya hadhara na kutangaza ufuska kama huu uwe ni utambulisho wa taifa. Ni tamko ambalo halifai kusikika, ni aibu. Huyu mtu tutamua kikatili. Bwana wa majeshi asema hivi, auaye kwa upanga atakufa kwa huo, atakayemwaga damu ya mwanadamu damu yake huyo itamwaga na damu. Nishaambia lindeni sana hivyo vyeo, lindeni sana, lindeni sana, ila mtakufa vifo vibaya pamoja na vyeo mnavilinda. Sio mnalinda kwa ajili ya nini? Kwa sababu nyie ni mavumbi tu, ni makaburi nyie, hamtaishi milele nyie. Magorofa, gari mnazonunua, magorofa mnayojenga, mngekuwa mnajiangalia mngejua nyie ni makaburi. Kuna wakati mkimwa mkibanwa mahali, hata magorofa au mkumbukaji, au magari hamkumbuki. Mngekuwa mnafahamu, mngejua nyie ni makaburi ya kesho. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Umeona video.
Katika video hizo zote ni kwa kosa gani Mchungaji Herbert amekamatwa? Kakosa nini? Kwa yote hayo kwa hizo clip nilizoweka hapo, kosa ni nini? Je, kusema kwamba polisi mmekosea kumkamata Tundu Lissu? Je, ni kwa sababu ya kukataa kwamba sitaiombea serikali? Je, ni kwa kusema kwamba mauaji kama haya ni vibaya, yanaleta laana katika nchi? Au kwa kusema kwamba kwa uonevu kama huu unapokuwa unafanyika, uonevu kama huu mnasababisha laana katika nchi? Kosa liko wapi? Shida iko wapi? Amekamatwa kwa kosa lipi? Unajiuliza sana, lakini mwisho wa siku nakuwa tunajiuliza, tunatamani kujua yuko wapi Herbert, yuko wapi na amekosa nini? Kosa lake ni lipi? Lisemwe hadharani. Kama linafaa kwenda kupelekwa mahakamani, basi apelekwe mahakamani. Lakini nami nasema kwa haya yanayofanyika kwamba tusikemee, tusionye, yani kila atakayeonya, ukinyanyua mdomo tu ukiwa against na mtu wa serikali au na serikali hii, basi wewe ni kwisha habari yako. Yani kama ni kwa staili hiyo, watakamatwa wengi, watapotea wengi, watapotezwa wengi, na mwisho wa siku laana haitaacha kuikumba hii nchi, laana haitaacha kulitafuna hili taifa. Na mwisho wa siku nami nasema wataombea wanafiki, lakini na mimi nitasimama na maneno ya Herbert. Hatutaweza kuombea nchi ambayo Yaani mnasababisha laana kwa makusudi, mnatengeneza laana kwa makusudi wenyewe, kwa matendo yenu wenyewe, kwa makusudi. Alafu mnataka nani awajibike? Mambo yakishafika hapa, maji yakishafika shingoni, ndio mnaanza kutafuta wachungaji. Wataombea wachungaji wapenda bahasha, lakini wachungaji kweli kweli hatutaweza kuombea kwa matukio kama haya. Yaani kwamba hamtaki kuonywa, hamtaki kukemewa, hamtaki kuambiwa ukweli, ila nyinyi mnachotaka ni nini? Mnachotaka nyie ni kusifiwa na kuombewa tu, ila kuambiwa kwamba hiki mnachokifanya kinaleta laana katika taifa hamtaki. Kuambiwa kwamba hiki mnachokifanya kinaleta madhara katika taifa. Damu za watu ni nyingi mno ambazo zimeshuka, damu zisizo na hatia zilizomwagwa katika nchi ya Tanzania ni nyingi mno, zinasababisha laana katika taifa. Lakini hamtaki muambiwe haya kwamba chanzo cha laana ni nini, kwamba chanzo cha laana ni hawa watu ambao wanauawa bila hatia, hawa ni hawa watu ambao wanapotea bila majibu kupatikana hawa. Chanzo cha laana ni uonevu kama huu. Chanzo cha laana ni kuruhusu eti Masingeli ndo uwe sijui mziki wa taifa. Chanzo ni hiki. Hamtaki kuambiwa chanzo, ila mnachotaka ni nini? Muombewe. Mimi nasema na sisi pia hatutaomba. Yote katika hizo tunataka kujua Albert yuko wapi. Tunataka kujua yuko wapi, yuko kituo gani na kwa kosa gani. Hicho ndio ambacho tunataka kujua. Wengi watatekwa kama hamtaki kuambiwa, wengi watapotea, wengi watauawa, wengi watachukuliwa, wengi watafungwa. Lakini kusema kwamba labda wote tunyamaze, tuseme wote tunaona kila kitu kipo sawa, hiyo haiwezekani.